Karibu sana watazamaji wetu wa Didas TV kuendelea kutazama matangazo yetu. Mimi ni Nosa Kaluta, nyuma ya kamera nipo na mwanangu ALS Alimasi. Katika vipindi vyetu ambavyo vimepita tulikuwa kwenye shule la kisekondari la 14, lakini leo tupo kwenye shule la kisekondari Luemba. Kuna baadhi ya maswali ambayo huwa tunauliza uliza watu, hususani wanafunzi, watuambie nini ambacho wao wanachokisoma. Basi endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, utakuja kujua yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza, tukakwambia kwamba lazima tuwaulize wahusika ambao wanastahili kwa majibu yenyewe. Basi tuko hapa kwenye shule la kisekondari Luemba, kuna wanafunzi ambao watakuja kujibu maswali ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Ifahamike kuwa wanafunzi ni wengi kama unavyowaona hapa, na tutaanza mmoja baada ya mwingine, tuje tumuulize maswali ambayo tumekuja kuandaa, wao pia watusaidie kutupa majibu ya yale maswali ambayo tumeyaleta kutoka kwao. Lakini nikuambie kitu kingine, mpenzi mtazamaji wetu, ni kwamba kuna swali ambayo tumeleta inasema kwamba wamea wa mji wa Baraka wameingia madarakani mwaka gani, tarehe gani na siku gani? Ndio swali ambayo tumeleta hapo. Walio wengi wanakuja kutuuliza hiyo swali, lakini tunasema kwamba sisi hatujui. Wacha tuwapelekee wanafunzi watujibie hayo majibu ambayo nyinyi mnakuja kuuliza maswali haya. Basi tunaweza tukaanza na mmoja baada ya mwingine, watu basi majibu ya swali ambayo tumeleta mbele yao. Karibu, jisikie huru, hapa ni kwako. Inakuwaje?
Kwa hilo swali, meya wa jiji aliingia kwenye tarehe le 24 février 2018.
Okay. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Loochibikio Ongwa Delas.
Ya, asante sana.
Wewe.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Emedi Rajabu Emera.
Okay. Unasoma shule gani?
Nasoma shule la sekondari Luemba, darasa la sita.
Darasa? Hapa kuna swali ambayo watu wengi wanatuuliza kwamba wamea wa mji wa Baraka wameingia mwaka gani, tarehe gani na mwezi gani?
Meya wa mji wa Baraka ameingia le 18 juin 2018.
Asante sana.
Asante kaka.
Tunakushukuru.
Asante pia.
Okay. Aha, unaitwa?
Mi naitwa Espoir Faiz,
Okay. Unasoma darasa ngapi?
darasa la sita,
Okay, kwenye shule gani?
Institut Luemba.
Hapa kuna swali ambayo ipo hapa ambayo inasema kwamba wamea wa mji wa Baraka wameingia madarakani mwaka gani, tarehe gani na mwezi gani?
Wamea wa Baraka kwenye jiji la Baraka wameingia le 18 mwezi wa sita 2018.
Asante sana.
Ndio.
Bado tunaendelea mpenzi mtazamaji wetu, na tunaenda na mmoja baada ya mwingine. Wawili hao ambao wametoka hivyo na wamekuja kujibu maswali ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Hapo sasa ndio utakuja kupata majibu kwamba je, wamepatia au namna gani. Karibu sana ndugu yangu. Inakuwaje bro?
Fresh.
Fresh kabisa.
Yes.
Yaani hapo umekomaa.
Ah, nimekaza.
Unaitwa nani?
Haringo ile studien.
Okay.
Ah.
Labda tuambie wamea wawili wa mji wa Baraka akiwemo Bi Emerita Tabisha Mongelwa pamoja na huyu Mbochwa Hussein Jacques wameingia madarakani mwaka gani, mwezi gani na tarehe gani?
Kwa ufahamu wangu mimi ni le 18 juin 2018.
Asante sana.
Okay.
Bado tunaendelea mpenzi mtazamaji wetu, ndio hivyo kama tunavyoenda hivyo na majibu ndio hayo ambayo umetoka kuyasikia. Bado tunaendelea na wengine. Karibu sana kaka. Karibu sana. Changamka. Changamka. Unaitwa nani?
Naitwa Etongano Mala Eric.
Da, umependeza ndugu yangu.
Ya, asante sana.
Yaani umenyolewa vizuri sana.
Ya, okay.
Okay. Unasoma wapi?
Nasoma kwenye shule sekondari Institut Luemba, darasa la nne.
Darasa la ngapi? Okay. Hapa kuna swali lako hapa. Wamea wawili, Bi Emerite Tabisha Mongelwa na Jacques Mbochwa Hussein wameingia madarakani mwaka gani, tarehe gani na mwezi gani?
Ya wamea wa jiji wa Baraka kama vile Tabisha Mongelwa Emerite na Jacques Mbochwa Huseni wameingia 2018, c'était le 9 mwezi wa kenda ndo wameingia madarakani.
Asante sana.
Okay, nashukuru.
Asante. Bado tunaendelea tu, msichoke. Karibu sana. Karibu sana, mjisikie huru. Bado tunaendelea. Bro, karibu. Karibu sana, usiogope. Karibu. Da, mbona kama unanyatanyata nini?
Nimeumia.
Umeumia? Pole sana. Unaitwa nani?
Matendo Yorgo.
Okay. Naona umenyolewa vizuri sana, penki.
Asante.
Okay. Labda tuambie unasoma kwenye shule gani?
Institut Luemba la sita.
Darasa. Swali lako liko hapa. Meya wa mji Wamea wawili wa mji Bi Emerite Tabisha Mongelwa na Jacques Mbocha Hussein wameingia madarakani mwaka gani, mwezi gani na tarehe gani?
Wameingia tarehe 9 mwezi wa 8 2018.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Karibu dada. Karibu sana. Karibu sana. Bado tunaendelea tu mpenzi mtazamaji, usichoke. Tunaendelea na yale swali ambayo ulikuwa unajiuliza. Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
Oui.
Da, nikikuangalia umependeza.
Merci.
Da, aisee. Yani kama nyota ndio imeng'aa mbele yangu.
Na inangaa tu.
Umeona? Jitambulishe kwanza.
Kwa jina yangu naitwa Dina Germaine, nasoma katika Institut Luemba.
Darasa la ngapi?
4e TS.
Okay, nafikiri swali langu utakuja kulijibu na utapata kweli. Aha, niambie, meya wa mji wa Baraka ni wawili, si ndio? Anaitwa Bi Emerita Tabisha Mongelwa na Jacques Mbochwa Hussein. Wameingia madarakani mwaka gani, tarehe gani na mwezi gani?
Le 24 décembre 2018.
Kweli kabisa eh?
Ndio hivyo mimi nasikia nasema.
Asante sana.
Okay.
Shukrani. Bado tungali tunaendelea. Msichana wa kwanza huyo ambaye ameibuka hivyo, msichana wa kwanza huyo, sio kuibuka kwamba ameshinda, mimi sina jibu lolote. Lakini nikwambie kwamba bado tungali tu tunaendelea. Tungali tu tunaendelea. Kaka karibu. Jisikie huru. Dunda dunda kama tu. Unaitwa nani?
Ya, mimi nimeitwa James Idix Demetrio, ndio jina langu hiyo.
Unasoma darasa la ngapi?
Ya, mimi nimesoma darasa la 4 kwa Institut Luemba.
Ukiniambia darasa la 4 mimi sijalielewa.
Ya, yani darasa la 6 yani.
Okay, asante. Labda tuambie wamea wawili Bi Emerita Tabisha Mongelwa na Jacques Mbocha Hussein Jacques wameingia madarakani mwaka gani, tarehe gani na mwezi gani?
Asante sana. Wamea wa nchi wameingia le 24 Octobre 2018 ndo wameingia madarakani.
Asante sana.
Ndio, tumeshukuru.
Bado tu tunaendelea mpenzi mtazamaji wetu, sio hayo maswali tu, kuna maswali mengine ambayo yapo hapa tutakuja kuambia. Barai, hongera kwa wote ambao wamechangia kwa majibu ambayo tulikuwa tunawaletea swali ngumu ambayo wao walikuwa wanajikaza sana, japokuwa walikuwa na idea kubwa sana ila hawakufika kwenye malengo. Ila tu nikwambie mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba tariki ambazo zimeingia hawa wamea wawili akiwemo Bi Emerita Tabisha Mongelwa na huyu Jacques Mbochwa Hussein wameingia tariki 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Hayo ndo majibu. Hebu angalia kwanza kwenye runinga yako. Angalia hapo, majibu ndo hayo yametoka hapo kwenye TV yako kwamba tariki 29 mwezi Desemba mwaka 2018 ndo majibu sahihi hayo ambayo yamejitokeza sasa hivi. Kufuatana na Didas TV wameona kwamba uwezo wakatumikisha watu maswali, maana ni kitu ambacho ukipata tu kinakuwa kitu ambacho kipo wazi. Ndio maana Didas TV ni kitu ambacho kinajiweka wazi sana. Huyu mwanadada japokuwa hajaweza lakini amejikaza. Didas TV inakaa chini na kumpatia kijizawadi kidogo tu, ni dola 2.5 tu ndio imejitolea kusema kwamba mwanadada huyu anunue hata sabuni. Ni pesa lakini. Chukua.
Merci.
Labda unaweza ukajitambulisha mbele ya kamera yetu kwa Didas TV ambayo imejitolea kwa kukupa zawadi kama na hii. Unaweza kutoa shukrani zako.
Mie naitwa Dina Germaine, nasomeaka hapa ku Institut Luemba msizieme. Nashukuru sana lakini nilikuwa na kaide tu ka kesi na ka réponse ku question baliniposer. Ndio inashukuru tena sana.
Asante sana.
Okay.
Tunakushukuru eh?
Na wapi?
Big up sana mama.
Okay.
Asante sana wapenzi watazamaji wetu, ndio hivyo jinsi umejionea. Sio kwamba tunafanya kitu ambacho hakina uhakika. Huo ndio uhakika wenyewe na kila mtu ameshuhudia kwa macho mawili. Asante na kushukuru kwa muda wako. Bado tu tunaendelea, kuna maswali mengine ambayo yatakuja na utakuja kuyasikia tena. Bana, atakayetoka tena mshindi hapa mbele yenu mtaona tena zawadi kama hii ambayo tumetoa kwa mwanadada huyu. Mbele ni mimi Innocent Kaluta. Bado ningali tunaendelea na kipindi hiki, usichoke kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Didas TV. Bana, asante sana tena kuendelea kutufuatilia. Swali la kwanza ndio hivyo limeenda, lakini hapa kuna swali lingine ambalo tutaendelea tu kuuliza wanafunzi wa shule la kisekondari la Luemba. Kuna swali ambalo lipo mezani hapa ambalo linasema hivi: kabla ya Baraka kuitwa Baraka, zamani ilikuwa inaitwa namna gani?
Hili ndio swali ambalo lipo mezani hapa, na tutakuja kuita tena wanafunzi mmoja baada ya mwingine atapita mbele kutuambia jibu halisi la mji wa Baraka kabla haijaitwa Baraka. Je, walikuwa wanaita jina gani? Asante, endelea tu kutufuatilia. Karibu sana.
Kabla vila Baraka haijaitwa Baraka.
Kabla ya Baraka tu kuitwa Baraka,
Kabla Baraka haijaitwa Baraka, zamani ilikuwa ikiitwa
zamani ilikuwa inaitwa nini? Asante sana. Karibu sana bro. Karibu sana. Inakuwaje?
Kabla Baraka haijaitwa vile, zamani ilikuwa inaitwa territoire.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Asante kaka.
Bado tu tukawa tunaendelea, atakaibuka na mshindi tena atakuja kupata zawadi yake kama wanadada alivyopata hapa. Nyinyi wenyewe yani mmejishuhudia kwa kitu ambacho mmekiona. Karibu sana bro. Poa.
Poa.
Tupe jibu lake. Kabla ya Baraka haijaitwa Baraka, zamani ilikuwa inaitwa namna gani?
Kwa ufahamu wangu mimi pale ilikuwa inaitwa Fizi. Fizi.
Fisi, eh? Asante.
As.
Okay. Tunaendelea tu. Karibu sana. Tupe jibu lake.
Kabla Baraka haijaitwa Baraka, kwenye wakati ya zamani ilikuwa ikiitwa Kalinga.
Okay.
Kwenye lugha ya Kibembe wakisema Alinga.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Bado tunaendelea tu, mjisikie huru. Mmoja baada ya mwingine, mjisikie huru. Kaka njoo. Jisikie huru. Nafikiri swali umelisikia.
Ndio nimelisikia.
Leta jibu lake.
Ndio, zamani ilikuwa inaitwa Kalinga.
Kalinga, eh?
Ndio.
Asante sana. Karibu bro. Bado tu tunaendelea mpenzi mtazamaji wetu wa Didas TV, ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana na wanataka kupata majibu yake. Kabla ya Baraka haijaitwa Baraka, zamani ilikuwa inaitwa namna gani?
Kabla Baraka haijaitwa Baraka ilikuwa inaitwa Kalinga.
Kalinga, eh?
Ndiyo.
Asante sana. Dada karibu. Karibu tena, njoo uibue tena, uwapatisha aibu hao wanaume. Maana wewe ni mtu ambaye unatoka sana, unatoboa. Tupe jibu lake.
Kalinga.
Kalinga, eh? Hongera sana.
Okay.
Asante. Bro, karibu sana. Nakwambia ni shida mpenzi mtazamaji wetu, ukiwa unaona mmoja baada ya mwingine anatoa jibu lake mpaka utacheka na utashangaa.
Ndio, Baraka kabla haijaitwa Baraka ilikuwa inaitwa Kalinga.
Kalinga, eh?
Ndio.
Asante sana.
Ah.
Asante. Na wapenzi watazamaji wa Didas TV, wacha nitoe majibu halisi. Kwa sababu kila mmoja sasa hivi yupo kwenye runinga lake anajiuliza kwamba ilikuwa inaitwa namna gani zamani? Nikuambie kwamba kabla ya Baraka haijaitwa Baraka, zamani ilikuwa inaitwa Mboma. Hiyo ndio jibu lake hilo. Hilo ndio jibu. Hebu angalia kwenye runinga. Hebu angalia kwenye runinga. Hebu angalia hapo wanaandika nini? Mboma. Ni kwamba swali la mwisho kama nilivyokuambia mpenzi wetu mtazamaji ni kwamba ni lugha ngapi ambazo zinasemwa za kitaifa katika mji wa Baraka? Hilo ndio swali ambalo tuko nalo. Katika mji wa Baraka ni lugha ngapi ambazo zinasemwa za kitaifa? Kwa hiyo kuna swali hapa ambalo wanafunzi tena watakuja kunijibu na watakuja kupa tena majibu halisi ya maswali ambayo tunataka kuwauliza. Kwa hiyo watu kwanza tuanze tena kukaribisha mmoja baada ya mwingine watuambie ni lugha ngapi ambazo zinasemwa za kitaifa katika mji wetu wa Baraka.
Lugha zinazosemwa kwenye mji wa Baraka, ikiwa kwenye shuleni hata kwenye hospitali wanasemaga tu lugha mbili, Kifaransa na Anglais.
Asante sana, eh? Karibu sana bro. Bado tunaendelea. Usituchoke. Ni hapo hapo tu. Inakuwaje?
Lugha mbili za taifa zenye zinasema katika jiji la Baraka ni mbili, ni Kifaransa na Kiswahili.
Okay. Asante bro.
Asante kaka.
Okay, karibu sana kaka. Endelea tu. Karibu. Mjisikie huru. Nimekuambia mpenzi mtazamaji, atakayeibuka hapa atapata kijizawadi chake kama mwanadada, unakumbuka eh?
Lugha ambazo zinazoongelewa hapa kwa ufahamu wangu mimi ni tatu: Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza.
Asante bro. Okay, karibu sana kaka. Jisikie huru. Karibu sana. Changamka. Twende.
Ya, katika mji wa Baraka kuna lugha nne za kitaifa ambazo wanaongea. Ya, hapo kuna Lingala, kuna Kifaransa, Kiingereza pia na Kiswahili.
Okay.
Ya.
Asante sana bro.
Asante.
Asante. Bado tunaendelea mpenzi mtazamaji wetu, nakwambia we baki tu na sisi. Nakwambia majibu sahihi utakuja kuyapata baada tu ya kumaliza haya yote. Karibu sana kaka. Karibu sana. Hebu tupe majibu yake.
Ndio, kwa lugha yenye inayoongelewa kwenye mji wa Baraka kuna ine, kuna Kibembe, Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza.
Asante bro. Okay, karibu sana. Karibu sana.
Karibu sana. Nakwambia ni shida, ni mambo kwenda mbele na kila kitu kitakuwa vizuri tu. Subiri tu matokeo.
Bo, kuna lugha ine zinazoongelewa: Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na Chiluba.
Asante bro. Dada njoo. Dada njoo. Dada njoo. Bahatisha tena, nafikiri ya pili umeenda kombo. Je, hii ya mwisho utaweza? Jikaze.
Kuna lugha tatu: Francais, Lingala na Kiswahili.
Asante sana. Asante. Bro, karibu sana. Huyu ni mwanafunzi wa mwisho ambaye tunamalizia naye. Baadaye sasa nitakuja nikupatie majibu halisi sasa.
Ya kuna lugha ine. Ya tuna Kiswahili, tuna Lingala, Chiluba na Kifaransa.
Asante sana.
Ndio.
Ndio lugha ambazo zinaongeleka hapa eh?
Ndio.
Asante sana. Labda nikuambie mpenzi mtazamaji wetu wa Didas TV ni kwamba majibu sahihi, wacha nikuambie. Lugha ambazo zinaongeleka katika mji wa Baraka za kitaifa ni lugha hizi mbili. Nikuambie moja inaitwa Kiswahili na mbili inaitwa Kibembe. Hizo ndo lugha ambazo zinaongeleka. Hebu angalia kwenye TV yako, angalia hapo utaziona. Na hayo ndo majibu sahihi ambayo yametolewa sasa hivi. Kwa hiyo usiende mbali kwamba wakuambie kwamba lugha ambazo zinaongeleka Baraka ni nini na nini. Hizo ndo za kitaifa, kwa sababu kila sehemu wanaongea lugha yao. Kila sehemu wanaongea lugha yao, kwa sababu lugha ambayo inatawala Baraka ni Kibembe na Kiswahili. Wewe mwenyewe ni shuhuda wa kile kitu. Asante sana wapenzi watazamaji wetu, tunafika mwisho wa maswali na majibu. Mimi niite Innocent Kaluta, mtoto wa mama bora Mjango. Ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera alikuwa nani? ALS Alimasi ndo alikuwa anashikilia kamera vizuri sana. Didas TV ndo yenyewe hii. Bye bye.